Leo tupo na kijana ambaye tunamwona hapa mbele. Hakika mambo aliyopitia ni makubwa na mazito. Hakika ukimpa sikio na ukamsikiliza kwa makini utapata kujifunza kitu katika maisha. Hakika hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana katika maisha. Imradi tu mambo yakawe sawa, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kwenda kumove kutoka from one place to another place. Imradi tu mambo yakawe sawa. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV. Kuwa tayari wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ya kijamii ambayo tunayoweka hapa. Hakika watu wengi wamepitia mambo mengi sana za kimaisha, utajifunza vitu vingi sana hapa hapa Foxe TV. Kaka, habari?
Salama salama.
Kwema.
Kwema, Mwenyezi Mungu anasaidia, tupo tunaendelea vizuri.
Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, mzaliwa wa wapi, kila kitu. Tunataka tuanze mwanzo kabisa kwenye maisha yako.
Naitwa Sadi, mzaliwa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, Ifakara. Nimetoka Kilombero, nimetoka Kilombero kuja mjini kutafuta maisha. Nimepitia mbilinge mbilinge nyingi sana za kimaisha mpaka kuja kufikia hapa. Mungu mwenyewe ndo anajua. Ila kabla ya hayo mambo nikapotelewa na wazazi kama 2013 hivi nilipotelewa na wazazi. Nilipopotelewa na wazazi nikawa naendelea maisha yangu mwenyewe hivyo hivyo huko huko Morogoro.
Haya, tunataka sasa tuanze hapo ndugu yetu. Ukiwa kabla hujaja Dar es Salaam mjini kutafuta maisha, ukiwa huko Morogoro kabla ya wazazi hawajafariki maisha yalikuwaje, na baada ya wazazi kufariki maisha yakaanza kuwa vipi? Ndio tunataka tuanze full story sasa.
Wazazi kabla ya kufariki maisha yalikuwa yanaenda hivyo hivyo, angalau japo tunaishi nyumba za kupanga kwa Morogoro, lakini maisha yalikuwa yanafanyaje, yanaenda wazazi walivyokuwepo. Ila kafika stage mama yangu mzazi alipata stroke ya kuparalyze, aliparalyze upande mmoja. Alipoparalyze kipindi hicho mimi na umri kama wa miaka mingapi, 11 ndo aliparalyze.
Ulikuwa unasoma hapo?
Nilikuwa nasoma. Alipoparalyze akauguliwa kama ndani ya miezi kama akauguliwa ndani ya miaka miwili. Miaka miwili hali yake ikaja ikakaa sawa kidogo, Mwenyezi Mungu akawa anamsaidia. Tukakaa katika maisha, ndugu mwandishi, pana blaza hapo, katika maisha hayo. Baada ya mama yangu kupata afadhali ya kutembea nini, faza akamchukua tena akawa anakaa naye, akaja akampa ujauzito. Hiyo kipindi ndo 2010 na ngapi, 2013 kitu kama hicho. Akapewa ujauzito. Alipopewa ujauzito mzee akakaa naye kama mwezi mmoja hivi, halafu kisha akaniaga mimi naondoka, naomba ufanyaje, umwangalie mama yako. Akamwambia Faza unaenda wapi? Faza akasema mimi naenda, maana saizi hali ishakuwa mbaya, ngoja kwanza nikajitafute. Sasa unajua, nikamwambia Faza sawa. Akamwambia kakaangu mkubwa, maana tumezaliwa wawili. Akamwambia kakaangu mkubwa, vipi uende ukakae na mamako? Brother akamwambia hapana. Brother kusema kweli alikataa kuja kukaa na pamoja, kukaa pamoja hivi tuje tumuguze bi mkubwa. Faza akaondoka
Kaka mkubwa yeye alikuwa hayupo, amkae na nyinyi.
tu, yupo pale pale Ifakara, lakini yupo mbali na sisi. Basi alivyokataa mimi ikabidi nitulie na mama yangu, nikaa na Faza alivyoenda siku ya kwanza, siku ya pili akakaa kama wiki, akakata kutuma hela, akakata kila kitu. Mimi nika shule sihudhurii, nahudhuria kwenye kufanya kazi zangu ndogo ndogo nipate nikiwa darasa la 7.
Darasa la ngapi hapo?
Nikiwa nafuatilia kazi zangu ndogo ndogo za mtaani za hapa na pale kusudi mamangu apate kula.
Na zilikuwa ni kazi gani?
Kama kule kwetu shughuli kubwa kwenda kujishughulisha na kulima na kuvua. Saa ingine tunaenda kuvua, saa ingine naenda kulima. Kulima tu unapakiwa kipande, unalipwa 3000 unalima. Ukimaliza hivyo unarudi, unachukua posho unakula na mama yako, mambo yanaenda.
Na baba ameondoka, amemwacha mama na mimba.
Baba ameondoka, amwacha mama na mimba ya miezi 2. Baada ya hapo ile mimba mpaka ikafika miezi 6. Baba bado hajarudi wala hatumi matumizi yoyote, nipo mimi na mama yangu tu. Fika kama mwezi wa 6 hivi ndio ile mimba ilipofika mwezi wa 6. Mama kuna siku alizidiwa sana usiku wa manane. Alizidiwa sana, afu kipindi mimi nimelala naye. Kulala naye nilikuwa Anita, mimi nilikuwa sijamsikia. Na Anita, si unajua anaitwa kama kakabwa vile, unajua mtu kizidiwa sana kama mbano na pumu. Ikabidi nistuke, nilipostuka nikatoka nje, kaita majirani, kuita majirani, nikaenda kuita baba zangu wadogo. Baba zangu wadogo wakaja mpaka pale. Alipofika akasema hapa hatuwezi kumpeleka hospitali bila ndugu za upande wa mama. Ndugu za upande wa mama blaza wapo mbali sana. Kwa hiyo akasema hapa hatuwezi kuondoka mpaka waje hao ndugu upande wa mama.
Yaani mtu anazidiwa lakini mpaka aje ndugu hapa.
Upande wa mama. Mimi kusema ukweli nilikuwa sina maamuzi kwa kuwa bado ni mdogo. Sina maamuzi. Ila roho ilikuwa inaniuma sana kwa ajili mimi ndo nilikuwa napambana na kila kitu, kila hali ninayopitia na mama yangu. Yaani kila kitu napambana mimi. Ikabidi bi mkubwa kakaa pale, ikaenda bi mkubwa yupo saa 10 kutoka saa 10, saa 11, bi mkubwa anaema kwa mbali saa 12, saa 1, saa 2 ndo amefika kina bibi upande wa mama. Ndo naanza kumpeleka hospitali, mtu kishafariki hapo hapo kitandani, ndugu mwandishi. Yaani hakuna msiba unaumiza kama ule. Kwa ajili gani? Unampoteza viumbe viwili kwa ajili miezi 6, miezi 7, kiumbe unaweza kukisevu cha tumboni kikapona. Ikabidi ipite tu. Faza akaja, akarudi, akafika msibani, kaja na mapanga na watu wa kumlinda. Kwa ajili gani? Si alimtelekeza marehemu mama. Na watu wa kumlinda, ila wakaongea ongea pale, akaisha, akapigwa faini tu na wazee, mambo yakaisha. Baada ya kutoka hapo sasa mimi ikabidi nikabidhiwe kwa baba mdogo. Baba mdogo, kukaa kwa baba mdogo, akaja akanichukua mamangu tena mdogo mwingine upande wa mama. Akaniambia, mwanangu, twende shamba tukalime. Tukitoka kulima mimi nitakupeleka hapa gereji. Mimi nikaa nimekaa na matumaini hapo kipindi 2017 sasa. Shule nishamaliza 2014. Nishamaliza shule mwaka 2013.
Maliza darasa la 7.
2013. 2014 ikabidi nitoke niende kwa mama mdogo. Nilipotoka kwa baba mdogo wangu upande wa baba, mama mdogo akaja akaniomba niende kwake. Na akanipa ahadi, sijui tukaenda shamba tutasaidizana. Nitakupeleka wapi? Gereji, ukajianzie shughuli zako za kiufundi. Nikamwambia sawa mamangu, haina shida. Ikabidi niende naye mpaka kwake. Ilikuwa issue mimi nikakae na mtoto wake mdogo. Lakini yule mtoto alikuwa na miaka karibuni 5, nadhani miaka 5 mtoto anaweza akakaa akacheza na mwenzake. Na kulikuwa na mtoto kama yeye. Mimi watoto tunawapikia tu chai asubuhi, tunaingia shamba tunafanya kazi. Fanya sana kazi ndugu mwandishi, fanya sana kazi. Tukaji tulilalia kama miezi 6 tukurudi mjini. Kwenye kufanya kazi, bi mkubwa akaniambia wakati wa kurudisha mazao mjini. Tumerudisha mazao mjini, naulizwa vipi, mbona namuuliza bi mkubwa, vipi bi mkubwa, mbona muda unaenda unipeleke gereji? Akamwambia tulia. Babangu mdogo yule, kwa ajili mimi pale nimemfuata mama. Yule babangu mdogo wa pembe ndo bwanake yeye, mimi yule ndugu yangu mwanamke. Baba mdogo akimwambia vipi mtoto mbona umpeleke gereji? Aambia huyu sio mwanao, huyu mwanangu mimi. Mpaka msimu tena wa kulima umefika, nataka tuende.
Na wakati anamjibu hivyo babako mdogo ulikuwa unasikia?
Mimi nasikia kila kitu. Kwa hiyo ikabidi nifanyeje, nijiongeze. Nikatoka nikarudi zangu kwa babangu mdogo mwingine yule nilipotoka aliyokabidhiwa nikae na mimi. Nikaanza mimi harakati zangu za kujitegemea mwenyewe kulima. Nikalima mwaka wa kwanza, kaja nikalima mara mwaka wa pili, nikapata kama gunia zangu 6 hivi. Nikajenga chumba changu cha paa moja nyumbani, nikaanza maisha yangu mwenyewe hapo kipindi 2010 na ngapi, 16. Nikaanza maisha yangu mwenyewe sasa ya kujitegemea.
Maisha yakaendaenda.
Ukiwa na umri wa miaka mingapi ukajitambua kabisa kwamba mimi natakiwa nijenge nyumba ambayo kidogo nikakaa mwenyewe nikajitegemea?
Na umri wa miaka mingapi? 17.
17. Chumba ulijenga nyumba ya chumba gani?
Chumba kimoja nikaezeka pamoja. Nilipotoka hapo kuezeka hiyo pamoja, nikatoka nikaenda nikajifunza, nikawa najifunza fani ya useremala. Fani ya useremala nikaendaenda, baada mambo yakawa mengi kule sana sana sana, sifanyi kazi za useremala sana sana, nipa guta kwa ajili nilikuwa dereva wa guta sana sana, nilikuwa naendesha sana ile guta. Anipa sana guta kushinda fani. Akasema hii kwa nini siachane naye? Nikaachana naye, nikarudi zangu nyumbani. Nikawa naendelea na shughuli zangu za kilimo. Sasa mamangu, kuna mamangu mmoja yupo Marekani. Huyo ndo alinipigia simu akaniambia, sasa nataka utoke huko nyumbani uje mjini ukasome.
Yeye yuko wapi? Marekani.
Marekani. Nikamwambia sawa mama, haina shida. Mimi nitatoka nitakuja kusoma. Kipindi hicho mimi tayari akili yangu ishakuwa na ufahamu wa kwenye kichwa wa kuja kujua kutafuta hela na kufanya hili, najua mwenyewe, najitegemea mwenyewe kila kitu. Akakaa ile kama ilikuwa ahadi. Ahadi si unajua siku yote inatimia. Kapita kama miaka mingapi? Miaka sijui mitatu. Mpaka 2019 kafika. Ndo akanitumia nauli, ilikuwa mwezi wa 12, 2019 mwishoni mwezi wa 12. Nitumia nauli, kaja VETA Kionda. Kuja VETA Kionda nikakaa pale shule kama mwezi wa kwanza wa short course wa dereva basic gari ndogo. Nikasoma muhula wa kwanza ule, nilivyomaliza muhula nikajiunga na short course ya umeme wa magari. Kujiunga na short course ya umeme wa magari kanafanya, ilivyofika katikati ya miezi naona mambo yakawa yamebadilika. Yaani hela kama hela ya kula hivi sipati kwa wakati. Yaani vitu vyote vikawa vimefanyaje? Kama vimefungwa fulani sielewi. Ashaikaa siku tatu bila kula. Mela
Ulikuwa unakaa kwake?
sikai kwake. Kipindi hicho pale nipo bweni. Short course kule tunakula kwa kujitegemea. Siku tatu nakaa bila kula mpaka walinzi wa Suma JKT wakaniuliza, dogo kijana vipi? Mimi nikaelezea tatizo langu. Akawa akienda bweni kule akichukua chakula nikatia na mimi nakula, maisha yanaenda mpaka nikamaliza shule. Kafika stage nikatumia tena nauli nije Dar. Akasema nirudi nyumbani au niende Dar. Nyumbani nishafeli. Nishapoteza miezi mingi ya kulima yote. Alafu nirudi tena nyumbani nitafeli. Mazao yangu yameteketea na maji na nyasi. Siwezi kurudi tena nyumbani. Kilichobaki hapa mimi niende tu mjini. Labda kama kwa ajili kurudisha moyo hivi kunitumia nauli niende mjini. Anaweza akarudi moja kwa moja. Sawa, kaja mjini. Kaa kama mwezi hivi. Kwa ajili niliambiwa nisiombe sehemu ya kufanyia field. Kwa ajili huku sehemu tayari nishaandaliwa. Kuja huku sehemu ile inataka hela nyingi. Wanataka hela kwa ajili sehemu ya mtu binafsi. Ikabidi
Yaani kwamba umemaliza chuo sasa wakakutafutia labda sehemu ya field kwamba uje ufanye mafunzo yako kwa vitendo, si ndio hivyo? Wakakwambia uje Dar es Salaam, si ndio hivyo? Mjini. Usikae huko huko kijijini kwenda kulima ufanyaje kwa sababu umeshasoma.
kwenye field jamaa alitaka hela nyingi sana, 250,000. Anaambia hiyo kujiunga moja kwa moja. Nikamwambia bi mkubwa, akasema hiyo hela nyingi, tafuta wewe yako. Nikamwambia sasa mama, ningeombewa na chuo ningeenda kufanya field kwenye gereji kubwa yoyote ile, ningeona barua ya chuo. Kwa ajili chuo cha Kionda kikubwa blaza. Barua yote ya chuo kwa hata serikalini ningeenda kufanya field mimi kokote pale. Sasa hapo nitakuwa nishakwama, ikabidi nitafute tu gereji ya mtaani. Nikalipia 20,000 nikaingia nikajiunga. Kafanya fanya friji miezi yangu miwili ile iliyobaki, kwa ajili mwezi mmoja nilikaa nyumbani. Nilikuwa sina gereji ya kufanya. Nikafanya miezi yangu miwili, wakaniambia hapa kama unataka kuendelea inabidi utoe hela ndio ujiunge. Alafu gereji kule ilikuwa ni kama mateso. Mateso na tabu. Kwa ajili gani? Unaenda asubuhi. Ukifika kule unafanya, mnaweza mkafanya kazi, ikafika jioni ukaomba hata hela ya sabuni ukapewa shilingi 200 kama 200 blaza. 200 kama 200, alafu ukiangalia wewe unajitegemea huko nyumbani.
Wewe ndo baba, wewe ndo mama. Mama alionileta mjini yupo, yeye yupo Marekani. Kwa ajili ndani unaweza kukuta ndani kuna gesi, kuna maji, kuna kila kitu, lakini vitu vingine hamna hata kitu kimoja. Hamna hata kitu kimoja, hamna unga, hamna mchele. Kwa hiyo nyinyi mnabidi mpambane wenyewe. Ukishapambana wenyewe, unapambana mwenyewe, ukishapambana ndio hivyo unapata kula. Kwa hiyo nikawa nikitoka gereji nanyosha moja kwa moja naenda kumenya viazi, napewa 2000, 3000, napewa na sahani ya viazi. Nikishapewa sahani ya viazi nakula, maisha yanafanyaje? Maisha yanaenda mdogo mdogo hivyo hivyo, tukakaa. Ilifika ikakaa ikafika stage gereji nikasimamishwa, inatakiwa hela, bi mkubwa hakunitumia hela. Akasema sawa, ngoja nitulie nyumbani. Nikawa nalala tu ndani naamka, nalala ndani naamka, nalala ndani naamka. Kuna mshikaji yupo nje hapo kwenye kuna ofisi yangu hapo nje. Akawa anaingiaga ndani, mazoea ya kuingia ndani. Akiingia ndani, anikuta mimi nimelala ndani, kuna gesi nini kila kitu. Ila kasoro vyakula tu vya kupika hamna, anakuta pakavu. Ikabidi arudi nje amwambie fundi mkuu wa ile ofisi. Akamwambia bwana fundi, Mungu wa kijana anakula anachokiota. Fundi akacheka akamwambia basi mwambie aje ashinde shinde hapa. Kunitoa kuniambia moja kwa moja, akajua mimi na ficha yangu ya umeme wa magari. Akasema huyu mtu namtoaje? Akaniambia twende pale, wewe tunakaa tunaangalia zetu movie, sio unakaa tu mwenyewe ndani huko unaweza kazidiwa. Ile kanaenda nakaa naangalia movie. Sasa mimi vipimo sina najua, nikaambiwa kata hivi na kata, kwa ajili nishapitia useremala na ufundi welding ni kitu hichi kimoja. Kata hichi mimi nakata, mambo yanaenda hivyo. Naona sapa asubuhi nanunuliwa miogo nakula, mchana napewa 2000 naenda kula, usiku naachiwa 3000. Mambo yanaenda. Ikakaa baada ya muda nikaanza kupazoea, kuizoea ile hali. Sasa nikasema bi mkubwa akanitumie hela. Ajiulizi mimi naishi vipi mjini, nafanya nini? Anitumie hela. Nikafika stage nikafiwa na mjomba wangu. Ikabidi niende wapi? Inabidi niende Morogoro. Mimi hela sina mfukoni. Mimi nazozipata mimi sana sana hela zangu za matumizi, mahitaji yangu madogo madogo mwenyewe tu najisave mjini. Basi. Kwenda Morogoro sina hela, ikabidi nipigie simu bi mkubwa, bi mkubwa nimefiwa. Kwa ajili ya taarifa anaye kwa ajili ya aliyofariki kaka yake. Akanitumia kama 60,000. 60,000 kwenda nauli kule 20,000 Ifakara. Kurudi 20,000, 40,000. 40,000. Kwa hiyo kutoka hapo 40,000 ikawa mimi nimeenda nauli ya kwenda 20,000. Kafika nikatoa mchango 10,000. Naulizwa vipi? Vipi? Mbona unaenda umekaa mjini miaka miwili hauna chochote? Unajua nyumbani blaza. Nyumbani masimango, mara nasikia huyu kaongea hili, huyu kaongea hili, huyu kaongea hili. Basi masimango yakawa hayaishi. Kila mtu anaongea lake, anaongea neno lake, masimango hayaishi. Mimi nikasema sasa kwa mimi nimekuja kufanya nini? Nimekuja kwenye msiba kama nimekuja kwenye kero. Blaza, ikafika stage mimi nikawa sina mia mfukoni. Hela yangu yote niliyoenda naye ikawa imefanyaje? Imeisha. Sina mia mfukoni, nafanyaje? Narudi vipi mjini? Ikabidi nipige simu mjini, nikampigia fundi wangu. Fundi wangu nilipompigia simu akanitumia kama 8,000. Kwa hapo bado na kipengele cha 12,000. Akamtafuta blaza pale. Blaza akanipa 5,000. Nikaenda kwa baba mdogo, baba mdogo hana hela akanipa 2,000. Nikaa na 15,000, nikasema ngoja nikajaribu kama naweza nikafika mjini. Kafika pale wamenikazia, ikabidi niende wapi? Tazara. Nikatoka na hela yangu mpaka Tazara kuangalia ratiba, treni inakuja saa 11 alfajiri. Alafu ndo kwanza saa 1 ya alfajiri ya asubuhi, treni inakuja saa 11 alfajiri. Nikasema yapote ile yapote. Bidi nifanye kitu. Nikakaa pale Tazara, nikashinda kutwa nzima, sikula chochote. Nategemea treni itafika saa 11 alfajiri. Saa 11 alijaja treni. Ratiba imegeuka.
Kisema rudi nyumbani, nyumbani siwezi kurudi. Nikirudi nyumbani yani nitakuwa siondoki tena, masimango mengi, maneno mengi, kila kitu kingi, mambo yashakuwa mengi, siwezi kurudi nyumbani hata mara moja. Ikabidi nitoke, nikae pale pale Tazara, nikarudi tena mpaka stendi ya basi, nikarudi stendi ya basi, gari ndo bei ile ile. Wamenikomalia, nikarudi tena Tazara siku ya pili ile. Kurudi Tazara, kwa ajili nilipolala Tazara, nilipoamka asubuhi nikadamkia pale stendi ya basi. Nikakataliwa, nikarudi Tazara. Nikarudi Tazara, nikashinda pale, nikaambiwa treni inakuja saa 11 tena alfajiri. Kashinda saa ile hela naogopa hata kuila kwa ajili nauli ya treni 16,000 tiketi.
Na wewe una shilingi 15,000.
Shilingi 15,000 mfukoni, ile hela naogopa kuila. Nikabidi nikae, nimekaza mpaka jioni. Saa 11 dirisha la tiketi limefunguliwa, nimefika pale naenda kuomba tiketi, tiketi 17,000 blaza imepanda kwa ajili treni ilikuwa nategemea kuna ordinary na express, kumbe ilikuwa inakuja express. Hiyo 17,000 tiketi da. Nikataliwa pale kukata dirishani, ikabidi niombe ombe, kuna faza akanipa kama buku nikawa 16,000. Akanikatalia, ikafungwa dirisha, nikasema basi nitakatia ndani. Njaa inaniuma, siku ya pili sijala na 16,000, nikasema naweza nikadondoka hapa sijala. Ikabidi niende nikala tu 2,000. Nikasema huko huko ndani mimi nitajuana nao. Nikala 2,000. Kidogo nguvu kurudisha hata nguvu kidogo, maana siku mbili blaza sio ustanie. Hujaingiza chochote, sio maji, sio nini. Nikatoka. Nikaingia kwenye saa 11 treni linaingia. Mimi nikaingia hivyo hivyo, sina tiketi na begi langu tu, nimeingia kwenye treni. Kaa kwenye treni, kufika Kisaki ndo watu wanaanza kustuliwa kufanya nini tiketi. Wanaangalia tiketi. Mimi tiketi sina, ikabidi nivutwe pembeni. Kuvutwa pembeni, nikaambiwa vipi, tiketi iko wapi? Nikaambiwa mimi tiketi sijakata, nimechelewa. Hela iko wapi? Lete humu ndani tiketi 20,000. Wamenibadilikia. Ndani tiketi 20,000. Nikaambia blaza, mimi tiketi 20,000 hapa, mimi saizi mfukoni na 14,000 tu, mdogo wako naomba msaada nisaidie, nimekwama. Ikabidi ni mpe hela, akakataa, akaniambia kama vipi nakushushia Kisaki hapa hapa. Nikamwambia blaza, kusema unishushie Kisaki utakuwa umenifirisha mdogo wako, yaani utakuwa umeniacha kwenye njia tata sana. Kwa ajili hapo mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kwa sio mgeni wa mtu. Kuna dada mwingine akaja akasema shida nini? Shida ya shilingi ngapi? 6,000 ana huyu. Sijui nini. Sema msaidie, vitu vingine vya kutoa msaada tu. Ikabidi wafungue moyo, apokee ile hela. Sasa nawaza nikishuka Tazara nafikaje Tabata kwa miguu, na chakula chenyewe chakula sio cha zini, nimekunywa chai na maandazi, nimenunua na maji ya kunywa nipate hata nguvu. Nafikaje Tabata? Shuka kwenye treni, tukakaguliwa pale, nikashuka, nimetoka nje, muona mshikaji tu. Simjui brother, simjui anijui. Ikabidi nimfuate. Nikamwambia brother, mimi bwana nimekwama. Naenda Tabata hapa sina hata nauli, sina hata 100 mfukoni. Naenda wapi?
Na ulifika huku muda gani? Asubuhi, mchana, usiku?
Saa 4. Saa 4 alfajiri. Nikaenda nikamfuata yule mshikaji. Mshikaji alinielewa, akanipa 1,000. Akanielewa shida zangu, na hata ukiniangalia mwenyewe unajua kabisa huyu mtu ana uhitaji wa kitu fulani. Nimenyoka blaza. Hizo siku tatu nilizokaa nimenyoka. Bidi nipande daladala, nikaja hapa nikanunua unga wangu, nikasonga ugali, maisha mengine yakafanyaje? Yakaendelea.
Kwa shilingi 1000 ilitosha kusonga ugali.
Mimi nikapanda daladala 400 kipindi kile, hicho kipindi 400. Nikaja hiyo 600 iliyobaki nikanunua unga, nikanunua mafuta ya 100. Nikaja nikachuma tembele ndani, nikalikaanga, nikasonga ugali wangu nusu, nikala, nikaacha kidogo, nikatoka nje na kuendelea na kazi. Katika mbilinge mbilinge za kuendelea na kazi, Mungu, unajua Mungu hamtupi mja wake. Kaendelea kupambana tu. Akasema sasa ndo nikarudi nikawa na hasira sana ya maisha. Kwa ajili gani? Kitu kilichonikuta nyumbani.
Yaani nikawa siambiwi chochote, kichwa nimesikie. Na nikikaa
Lakini kipindi hicho baba wewe huna mawasiliano naye tena tokea msiba wa mama,
afu hiyo ya baba sasa, unajua hiyo ya baba.
kwa sababu ukawa umerudi tena kule msibani, ukukutana na baba, labda ukutaka kuonana naye.
Baba naye issue yake nzito sana ilimkuta, afu tukairuka. Baba alikuwa na issue nzito sana ilimkuta baada ya hapo ya pale mama kufariki. Yaani tuseme kama walipendana, waliitana, yani walifatana. Baba ile 2016 alifariki. Kifo chake ndio kilikuwa cha kusikitisha sana. Alikuwa na mwanamke anatembea naye, yule mke ndio alikuwa.